Msimu wa NBC Premier League wa mwaka 2022-2023 umetamatika hii leo baada ya Dar es Salaam Young Africans kukabidhiwa kikombe chao cha NBC Premier League msimu huu katika uwanja wa Sokoine mkoani Mbeya walipokuwa wakicheza mchezo wao wa mwisho dhidi ya Tanzania Prison, na mechi hiyo imemalizika kwa Dar es Salaam Young Africans kuibuka na ushindi wa bao 2-0, bao la Fiston Kalala Mayele pamoja na Ian Kibangala. Sasa shida ilipokuwepo sasa hivi, mjadala mzito ni kuhusiana na top scorer wa NBC Premier League kwa sababu Fiston Kalala Mayele pamoja na Saido Ntibazonkiza wote kwa upande wao wana mabao 17 17. Sasa kanuni zinasemaje kuhusiana na ikitokea wachezaji kufungana mabao? Kanuni za FIFA zenyewe zinasema hivi: ikitokea wachezaji katika ligi husika wamefungana mabao wote wakiwa na mabao sawa, kitakachoangaliwa hapo ni mchezaji ambaye amefunga mabao machache ya penati ndio atastahili kushinda kiatu cha ufungaji bora. Lakini pia mwaka jana afisa habari wa bodi ya ligi yeye alisema pia kanuni hizi hizi za FIFA kwamba mchezaji ambaye atakuwa na mabao machache ndio atastahili kushinda kiatu cha ufungaji bora. Na katika msimu huu ni kwamba Fiston Kalala Mayele yeye hana hata bao moja la penalti dhidi ya mpinzani wake huyo Saido Ntibazonkiza, yeye akiwa na mabao kadhaa ya penalti. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, kwa kanuni za FIFA, Fiston Kalala Mayele anastahili kuwa top scorer wa NBC Premier League kwa sababu ana mabao machache ya penalti. Lakini pia nikumbushe kwamba msimu huu pia afisa habari wa Ruvu Shooting na simu nyingine ni Masai Bwire alilalamika sana kuhusiana na kitendo cha mwaka 2016-17 ambapo Simon Msuva pamoja na Abraham Musa walilingana mabao na zawadi ya top scorer wakapewa wote wawili, lakini yeye akasema hivi, kikanuni Msuva hakustahili kiatu hicho, kwani kanuni zilikuwa zinamkataa kwa sababu kanuni za ligi kuu hazikuweka wazi. Lakini kwa mujibu wa sheria za FIFA zinasema hivi, kama wafungaji wamelingana kwa mabao, basi kigezo cha aliyefunga mabao pungufu ya penati anastahili kutoa kiatu hiki. Lakini alistaajabu zaidi kuona kwa nini mchezaji Simon Msuva alipokea zawadi ya kiatu cha ufungaji bora kupitia kanuni zipi. Kutokea hapo hakuwahi kuwa na kanuni zote ambazo zinaelezea kuhusu namna ya ufungaji bora, lakini kanuni zenyewe zilikuwa zinasema kwamba ambaye mwenye mabao mengi kushinda mwingine ndio atakuwa mfungaji bora. Lakini kwa situation kama hiyo kanuni hazikuwahi kuelezea kuhusu kitendo hicho. Lakini kwa kanuni za FIFA zinampa kipaumbele zaidi Fiston Kalala Mayele kutokana na kuwa na idadi chache ya magoli ya penati, lakini yeye Saido Ntibazonkiza ana mabao mengi sana ya penati. Kwa Fiston Kalala Mayele upande wake yeye hana hata bao moja la penati. Kwa hiyo kwa kanuni za FIFA Fiston Kalala Mayele anastahili kuwa top scorer wa NBC Premier League msimu huu, kwani ana mabao 17 kamili ambayo hakuna hata bao moja la penati. Lakini kwa upande wa Saido Ntibazonkiza yeye ana mabao 17 lakini hakiwa na mabao kadhaa ya penati. Kwa hiyo kikanuni Fiston Kalala Mayele ndio top scorer, lakini tusubiri tuone hao kamati ya tuzo wenyewe watasemaje, kwa sababu usiku wa deni hauko mbali. Dondosha comment chini ya video hii kuhusiana na kanuni hizo, na wewe unaona nani anastahili kuwa top scorer wa NBC Premier League msimu huu. Lakini pia nikumbushe kusubscribe YouTube channel yetu, kwa pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook, tunatumia @OneMaxtz. Mpaka wakati mwingine, bye bye na asanteni sana, endeleeni kuwa hapa hapa OneMax Tz kwa update zaidi.